Na mtazamaji wa DCI TV, nichukue fursa hii kukaribisha tena kwenye Sikio Sikivu, mahala pekee ambapo tunapata fursa ya kuzungumza na kujadili mengi ambayo yanatuimarisha katika maisha yetu ya kila siku, hasa tukizingatia swala zima la maisha yetu ya kiimani. Karibu sana siku ya leo mezani. Nimekuandalia mada nzuri ambayo ninaamini kwamba itakujenga na itanijenga pia, tukishirikiana pamoja itatuwezesha kuwa na maisha mazuri sana. Najua unajiuliza ni mada gani ambayo nimekuandalia. Twende kwenye mapumziko mafupi, alafu tukirudi nitakwambia ni mada gani. Karibu tena kwenye Sikio Sikivu, na hii ni DCI TV. Langu jina ni Rumishael Ulomi aka Rai Chris the People's MC, na nitakuwa pamoja kuanzia sasa mpaka pale tutakapotamatisha hizi dakika chache ambazo tunapatiwa kwa ajili ya kuzungumza mimi na wewe kuhusiana na yale maswala ambayo yanaweza yakatusaidia sisi kukua katika maisha yetu ya kiroho pamoja na maisha yetu ya kimwili. Karibu mezani siku ya leo. Mada ambayo nilionayo ambayo tutaenda kuijadili inasema jinsi ya kupata mafanikio imara ya kiuchumi katika maisha. Jinsi ya kupata mafanikio imara katika maisha yetu, katika uchumi wetu wa maisha. Jinsi ya kupata mafanikio imara katika uchumi wa maisha yetu. Ni kwa jinsi gani basi wewe na mimi tunaweza tukapata uchumi imara katika maisha yetu kama Wakristo? Je, ni kwa juhudi zetu wenyewe? Je, tunaweza kutumia juhudi zetu wenyewe kupata mafanikio imara na mafanikio haya kweli yakawa imara? Hilo ni swali ambalo wewe na mimi tunapaswa kujiuliza kila wakati, wakati tukiyaendea maisha yetu ya kila siku. Lakini basi nikuulize wewe mtazamaji na msikilizaji wa podcast yetu, ni kitu gani hasa ambacho tunaweza kufanya sisi katika maisha yetu kaweza kuimarisha uchumi wetu? Ni hatua gani tuchukue ili tuweze kuwa na ule uchumi ambao ni imara katika maisha yetu? Hili ni swala ambalo limekuwa likiwasumbua wengi, ni swala ambalo hata mimi kabla ya kupata ufumbuzi katika maisha yangu lilikuwa kidogo linanisumbua, kwa sababu kuna sehemu nyingi katika maisha unapitia ambazo unajaribu kufanya hiki na kile na hapa unashika hichi unashika kile, lakini mwisho wa siku inaonekana basi haupati mafanikio. Sasa ni kitu gani tunapaswa kufanya ili kuweza kuyapata mafanikio, hasa sisi Wakristo ambao tunatembea katika ulimwengu wa kiroho? Ni mambo gani ambayo tunapaswa kufanya katika ulimwengu wetu wa kiroho ili tuweze kupata mafanikio ya kiuchumi, uchumi ambao utaimarika, uchumi ambao utasonga mbele na sio ule uchumi ambao utapata mtikisiko na kuweza kupotea. Karibu twende moja kwa moja kwenye jibu la swali la leo, kwenye jibu ambalo litachambua kwa kina mada ambayo tumeileta mbele yako. Ili kuweza kupata mafanikio ya kiuchumi ya kudumu katika maisha yetu ni lazima tuyatambue yafuatayo. Siku ya leo tutalizungumzia jambo la kwanza ambalo unapaswa wewe kulifanya ili uweze kupata uchumi ulioimarika katika maisha yako. Na jambo hilo ni lipi? Ni jambo gani hasa ambalo tunapaswa kufanya? Jambo la kwanza ambalo wewe na mimi kama Mkristo tunapaswa kulifanya ni kuanza kwanza kwa kutafuta ufalme wa Mungu. Ni lazima wewe na mimi tuweze kutambua kwamba hatua ya kwanza katika kupata mafanikio ya uchumi ulioimarika ni kuweza kwanza kutafuta ufalme wa Mungu. Ukitazama katika Mathayo 6:33 inasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine yote mtaongezewa. Hivyo neno la Mungu linatuhasa nini? Neno la Mungu linatuhasa pale tunapohitaji mafanikio ambayo ni imara na ambayo yatadumu katika maisha yetu ya kiuchumi, ni lazima kwanza tuanze kwanza kukutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unataka kuimarika kiuchumi, ni lazima uanze kwanza kukutafuta ufalme wa Mungu. Ni lazima uanze kwanza kwa kumtafuta Mungu. Neno la Mungu linatukumbusha. Sasa ni kwa jinsi gani ambayo tunaweza sisi tukautafuta kwanza ufalme wa Mungu katika kuyatafuta mafanikio yetu ya kila siku katika maisha yetu? Cha kwanza ni lazima tuanze kwa kutamani kumfahamu mfalme ambaye anaongoza ufalme huu wa Mungu. Na kumfahamu, tunamfahamu vipi mfalme huu? Tunamfahamu kwa kupitia neno la Mungu. Tunapolisoma neno la Mungu tunapata mafunuo ambayo yanatuonyesha kwamba mfalme anaongoza ufalme huu wa Mungu ni nani, na tunatambua moja kwa moja ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ndiye mfalme aliyoko katika ufalme ambao sisi tunaambiwa tutafute kwanza kabla ya mengine. Mafanikio ya kiuchumi, ukisha Kumpata Mungu, mafanikio ya kiuchumi moja kwa moja huwa yanakuja. Sio lazima uanze na shughuli za kidunia na kumweka Mungu pembeni ili upate mafanikio kwanza. Mafanikio katika maisha yetu kama Wakristo yanapaswa kuanza na Mungu, na ndivyo hivyo ilivyo katika mafanikio ya kiuchumi ambayo mimi na wewe tunatafuta kila siku kwa kila jitihada. Ni lazima tukumbuke kwanza, tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Lazima tutambue kwamba kuna umuhimu katika kutamani kuyaona mapenzi ya Mungu yakitendeka duniani. Ndiyo maana tunasema kwanza tunautamani kwanza ufalme wa Mungu. Tunautamani kwanza ufalme wa Mungu uweze kuja duniani na sisi ndo tuweze kuona mafanikio yetu. Ufalme wa Mungu kishakuwa katika maisha yetu, basi na sisi tutaweza kuona mafanikio yale ambayo mimi na wewe tunayatafuta. Pia ni lazima kuwa na muda wa kuzungumza na Mungu. Ndio maana ya kusema kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Tusiyatafute kwanza yale yaliyo kwetu, lakini tutafute kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba tunapoutafuta ufalme wa Mungu na haya mengine yote tunazidishiwa. Nadhani wengi tumejifunza kupitia Mfalme Solomoni wakati alipokuwa katika njozi. Mungu alimuuliza, nikupe nini? Ni nini hasa unakihitaji? Akamwambia Mungu, umenipa watu hawa wote, ni vigumu kuwaongoza, lakini ukinipa hekima yako nitaweza kuwaongoza. Nini Mungu alifanya? Mungu alimwambia, kwa vile umechagua fungu jema hili la hekima, basi na utajiri pia nitakupatia. Vivyo hivyo ilivyo katika maisha yetu kama Wakristo, ni lazima tuweze kwanza kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, kutamani mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika familia zetu, yafanyike kwanza, ndipo tuanze kutafuta yale mafanikio mengine. Mafanikio ya kiuchumi katika maisha yako yataanza kwanza pale unapoanza na Kristo, yataanza kwanza pale unapoanza na Mungu, pale unapotamani mapenzi ya Mungu yafanyike, pale unapotamani ufalme wa Mungu uje. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mafanikio mengine ya kiuchumi yatakuja. Ni lazima kutembea katika imani, ni lazima tuamini yale Mungu aliyosema, na ni pamoja na kuamini kwamba amesema tutafute kwanza ufalme wake na mengine tutazidishiwa. Ni lazima wewe na mimi tuanze kwanza kwa kuamini yale maneno ambayo Mungu ameyasema mwenyewe. Mungu wetu ni Mungu wa maagano, ni Mungu ambaye atakwenda kutimiza sawasawa na mapenzi yake. Tutafute kwanza ufalme wake na haya mengine ya kiuchumi yatakuja moja kwa moja katika maisha yetu. Kwa nini tunautafuta kwanza ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu vyote vingine ambavyo tunatafuta katika maisha yetu ya kila siku tayari ni vya kwake. Kila kitu ambacho wewe unajaribu kukitafuta, kila kitu ambacho wewe unajaribu kukipata tayari ni cha Mungu, ni milki ya Mungu. Hata ukijitazama wewe mwenyewe, tayari wewe mwenyewe ni milki ya Mungu. Hauna chochote ambacho ulichokuja nacho duniani ni cha kwako, na hakuna ambacho utaondoka nacho duniani ambacho kitakuwa ni cha kwako. Vyote ulivyovikuta ni vya Mungu, na wakati wa kuondoka bado utaviacha. Sasa ili kuweza kuvimiliki vyote, utajiri, mali, fedha, tufanye kwa namna gani? Tuanze kwanza kwa kutafuta ufalme wa Mungu. Tujifunze kwanza kumtafuta Mungu na mengine tutazidishiwa. Kwa nini akasema na mengine tutazidishiwa? Kwa sababu tunayotafuta yote yapo chini ya milki yake na yupo tayari kuwapa wale wamtafutao. Ukisoma katika Waebrania 11:6 unatambua kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamwendeao kwa imani, na hivyo ni lazima sisi kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa, kwa sababu tayari yapo chini ya ufalme wake, yapo chini ya himaya yake. Ni kwa sababu vyote tuvitafutavyo hapa duniani ni vyake: mali, fedha, nyumba, magari, dhahabu, afya njema, vyote hivi ni mali ya Bwana. Ndio maana hata tuondokapo duniani hatuondoki na kitu chochote, vyote tunaviacha, kwani hakuna kilicho chetu, hata pumzi tulionayo sio yetu, bali ni ya Mungu. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tunaona, tunajifunza kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya.
Vyote tunavyovitafuta katika ulimwengu wa sasa, ikiwa ni pamoja na mafanikio ya kiuchumi, Mungu alivifanya, vipo chini ya himaya ya Mungu. Ya kupasa wewe Mkristo na mimi Mkristo kuweza kukaa chini ya himaya ya Mungu, kuweza kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu katika ufalme wa Mungu, katika ufalme anaouongoza Kristo, tayari yote tuyatafutayo yapo katika milki yake. Hauwezi kupata mafanikio ya kudumu katika maisha yako kama Mkristo isipokuwa kwanza ni kuanza kwa kumtegemea Mungu. Hebu chukua hatua. Katika kitabu cha Ayubu sura 41 mstari wa 11, nao unasema hivi: ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Kila kilicho chini ya mbingu ni mali ya Bwana. Kila tunachokiona, kila tunachokitumia, kila tunachokifanyia kazi ni mali ya Bwana. Yatupasa kulitambua hili. Mungu hana cha kutulipa. Yawezekana wewe ndugu yangu umekuwa ukisumbuka hapa na pale, ukitafuta au ukijiuliza maswali, ukiomba, uking'ang'ana kuweza kuvipata, lakini unasahau kwamba vipo chini ya milki ya nani? Mungu hawajibiki kwako. Wewe kama Mkristo ndio unapaswa kuwajibika kwa Mungu pale linapokuja suala zima la imani na kumtumikia Mungu. Ndugu yangu, tazama hili, utafute kwanza ufalme wa Mungu na uchumi wako utaimarika. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na baraka nyinginezo zitakufuata. Solomoni alimtafuta Mungu kwanza na Mungu akamwambia, na mengineyo yote nitakupa kwa sababu ni milki yangu. Nao ya kupasa kufanya vivyo hivyo. Tukiangalia pia katika kitabu cha Yohana sura ni ile ya kwanza na mstari ni ule wa 3, unasema hivi: vitu vyote viliumbwa na yeye, wala hakuna chochote kilichoumbwa ambacho hakukiumba. Vyote tuvionavyo ni mali yake. Hata sisi sote ni mali yake. Sisi sote, ulimwengu wote, dunia yote tunayoona ni mali ya Mungu. Hivyo Mkristo unapaswa kulitambua hili. Anza kwanza na ufalme wa Mungu. Anza kwanza kwa kuanza kwa kuutafuta ufalme wa Mungu, nayo mengine utazidishiwa. Uchumi wako utazidishiwa, mali utaongezewa, kwa sababu vyote vipo chini ya milki na ufalme wa Mungu. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza unasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani. Hivyo vyote tuvitafutavyo ni mali ya Bwana, tayari vimekwisha kuwa mali ya Mungu. Ndio maana tunasema kwamba unapotamani kuimarika kiuchumi, ni lazima ukumbuke kwamba cha kwanza, hatua ya kwanza, fikra ya kwanza, mawazo ya kwanza katika maisha yako ni kuanza kwanza kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Maana ukisha kuupata ufalme wa Mungu, ukisha kuukamata ufalme wa Mungu, na vingine vyote vitafutavyo unaongezewa. Je, ndugu yangu wewe ambaye unanitazama pamoja na kunisikiliza kupitia podcast zetu, hatua hii umeshakwisha kuichukua? Kama hujaichukua, nikutie moyo kuanza kuichukua hatua hii. Tujitahidi sana kutamani hekima ya Mungu katika maisha yetu, liwe tamanio letu kuishi katika ufalme wake, na hayo mengine yote tutazidishiwa kama alivyoahidi. Mungu wetu ni Mungu wa maagano, akisema atatenda, kweli atatenda. Ndugu yangu, nikuhamasishe siku ya leo katika kipindi chetu cha Sikio Sikivu, nikuhamasishe kwa kuanza kwanza kutafuta ufalme wa Mungu. Ukitaka kuimarika kiuchumi, anza kwanza kwa kutafuta ufalme wa Mungu. Maana palipo ufalme wa Mungu ndipo palipo na mafanikio, ndipo ulipo utajiri, ndipo ilipo hazina ya baraka. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote utazidishiwa. Nikuhamasishe ndugu yangu kulifanya hili. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Tutaimarika kiuchumi tukiwa ndani ya Mungu. Mungu atatubariki na ahadi zake ni za kweli, lakini ahadi zake katika mafanikio ya kiuchumi zinapatikana katika ufalme wake. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ambayo tumeanza nayo siku ya leo.
Katika kuangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kuimarika kiuchumi. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tumezungumzia swala zima la kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, nayo mengine tutazidishiwa. Kama ni fedha, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, nazo zitakuja. Kama ni mali, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, nazo zitakuja. Kila kitu kitakuja, kwa sababu umwaminipo Mungu ndipo amekwisha kusema kwamba yote uyatafutayo wewe tayari ni ya kwake na yupo tayari kukubariki. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami ndani ya Sikio Sikivu, na hii ni DCI TV. Langu jina ni Rumishael Ulomi aka Chris. Unaweza kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukiangalia handle ya _KFC kote huko unanipata, na unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube DCI TV. Asante sana, shukran kwako kwa kuweza kuwa pamoja nami kuanzia kuanza mpaka kuhitimisha. Mungu akubariki sana, naendelea kusimama katika neno la Mungu, ukimtumaini Mungu na ukijifunza kwamba ni lazima kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Mungu akubariki, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu na Mungu akaendelea kufanyika baraka. Na pale ambapo unabarikiwa na Mungu anakubariki na yale mafunzo ambayo unayapata katika chaneli yetu, endelea na wewe kutubariki kwa kuendelea kushare mafunzo haya na watu wengine. Mungu akubariki sana na asante kwa kuwa pamoja nami.